Tunashukuru vision ya chef de l'État Union Sacrée kwa sababu lutte yake yeye ni peuple ijisentir à l'aise mu pays. Maana tunaangalia kwetu ku Tanganyika par rapport na gouverneur wetu. Gouverneur wetu alikuwa na madéfauts ya mingi sana, alikuwa hakuwa na besoin ya population, mais alikuwa na besoin tu ya entourage yake. Nikizani wakati depuis tulikala na gouverneur wetu hapa Zoé Kabila Mwazambala, hakuna hata siku moja ambaye alifanya meeting na population yake. Malalamiko ilikuwa inatoka bamotari, mawaji inatoka mugini, mais banatafuta gavana wa jimbo baongee naye, mais gouverneur hana na muda wa kuongea na population. Tuliona kama hakuwa gouverneur wa population, mais alikuwa na viser tu ni maintérêts na kugarder mabintu yabo peke banajua. Nikumbuka hata ku territoire yetu ya Nyunzu kulikuwa problème moja juu ya kutengeneza tu maroute agricole, mais balimkujia gouverneur kumwambia tu asigner, mais pourvu que aliona hamuna intérêt yake gouverneur alikatala kusigner, mais bale watu wanabakia tu mkusouffrir kule. Tuko natafuta mtu mmoja ya Tanganyika juu ya kujua magumu ya population ku Tanganyika. Asante. No, manjia ya kujenga manjia alikuta manjia ni depuis Kabila aliacha, ni chantier ni Kabila aliacha, mais nouveau gouvernement hatuyaona sa vile alikuwa hapa mu province, hatuyaona hata route moja alitengenezea. Hii manjia yeye anakiwa mu province anakuta manjia iko hapo.
Kuondoka kwake kwa Zoé kwa madaraka ni kawaida. Kama mtu akufanya vitu vya mzuri, ilifo achie benzake fasi na bale benzake bebatatiliwa pale baendeleshe kutumika vizuri. Zoé kufanya hata kitu kimoja, tuko tu mushida ya maji, tuko mushida ya barabara, hakuna hata kitu tunaweza tunamkumbukia hako kuvyalitutendea vya mzuri, vyote tu biko vya kufa.
Tunafurahia kwa badéputés yetu wa Union Sacrée kwa kitendo wanafanya, kwa sababu tunakutana magumu mingi kwetu Kukalemi. Kukalemi magumu inaonekana mingi kwenda kwa Zoé. Tunashukuru sana, tunafurahi kwa sababu kuna masomo fulani njia kama sisi tunatembelea, sisi tuko watoto wa njia Nyunzu Kongolo, kwetu Kongolo kule munjia humu ku masomo yenyewe kujengia masomo inaenda, lakini gouverneur ashiwazi hata namna gani anaweza kusaidia wale watu kwa haraka kufatana na batu banaenda kumuona, lakini ashipende hata kupokea watu. Alors iko pale ni kwa ajili ya shie babiana shie watu batoto Kalemi, batoto Tanganyika, kwa kutusaidia na kutusaidia ni kuongea na batu bale tunawatumainia kama njo ba représentants betu ba kwenda kutupelekea maneno kwa gouverneur kwa gisi asio kupata solution. Tunashukuru sana vile Union Sacrée ba député banamuendesha gouverneur Zoé Kabila Mazambala.
Kweli siku ya leo tunasikia furaha na kushukuru kweli kwa badéputés benye kufanya nguvu. Juu ya nini hatuoni maendeleo tangu alikala, hatuoni maendeleo, manje inaribika, mabarabara inaribika, mamoto haitembei, make hatuoni tu mabadiliko. Kwa hivi tunasikia badéputés banaanza kufanya nguvu ya kumuondoa. Mungu asaidie, na tunashukuru sana, bafanye nguvu, Mungu asaidie, pamoja na Mungu kweli asaidie, bamuondoe madaraka ishe na batafute mwingine aikale pale. Hakuna kenye Zoé alisha kutufanyishia huko. Nasikia njo pale tunaona tu, tunashukuru Mungu, badéputés bakaze pamoja na Mungu, Zoé atoke, tukwe na amani na amani ingie. Babijana betu bwaba makazi abapati banangaika, Njele hatupendi tena kumsikia.
Vraiment mimi nashukuru sana juu ya Union Sacrée sababu ya kumtosha baba yetu Zoé Kabila Mazambala. Tulikuwa na mamagumu ya mainsécurité kumapori na tuko hako na maavenues ingine batu bangali banateswa, hata tuma petit pont haitengenezwi, batu bako najikuta mu zone neutre, batu leo bako banalia bengine sababu ya makazi bako banatabika, hakuna hata uwezo ambapo bako banasemea. Balifikia paka mwatu ya bamakinga bengine sema babarete basitumike kazi.
Ni kitu ambapo kenye tunashukuru sana Union Sacrée kwa kututoshea ule mtu, balisikia kilio yetu ambapo tuko tunalia.
Étant élève d'ici, je regrette beaucoup du fait que nous perdions beaucoup de classes et voyez vous-même, nous avons perdu beaucoup de classes par la cause que la mer avance, les lacs avancent et les eaux emportent beaucoup de classes. Comme vous le voyez, nous n'avons même plus de toilettes, de latrines ici. Vous voyez dans une école qui est plusieurs élèves sans qu'il n'y ait de toilettes. Et nous regrettons sur ce fait que les autorités voient bien ce qui se passe, mais n'agissent pas. Nous réclamons que les autorités agissent. Nous sommes en train de perdre notre école qui a bien formé beaucoup de cadres dans cette société que nous vivons. Et nous demandons qu'ils viennent un peu nous aider. Et je regrette du fait que le gouvernement ne fasse rien.
Voilà, merci. Comme vous l'avez vu, c'est totalement regrettable, car dans une province comme la nôtre, qui est de bâtiments comme ceci en train de partir. Puisque, si je me souviens bien, l'examen d'État qui venait à peine de se passer, le gouverneur de province était ici. Et il avait bel et bien constaté ce qui s'est passé. Mais fort malheureusement, aujourd'hui, vous verrez que le bâtiment parte et c'est totalement regrettable. Venir constater n'est pas suffisant, mais il serait mieux qu'ils se mettent en œuvre afin de protéger ces bâtisses qui sont en train de partir. Parce qu'on peut constater, mais on ne fait rien. Alors, cela est égal à quelqu'un qui regarde un homme qui souffre, mais qui ne l'aide pas.
Kitu tunashukuru sana ni kwa kazi tunaona ba député yetu wenyewe wanafanya mu province ya Tanganyika kwa kumondoa huyu gouverneur Zoé. Kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe Zoé huku kwetu tangu aingie ku mandat yake, kia kwanza ayapitaka wala hatuya monaka batoto wetu kwa baya monaka. Kia pili hakuna maendeleo yenyewe yote tunishaona depuis aingie ku mandat yake. Ya tatu tunasufiri sana zaidi na kilalo ketu kile kenye kinaanguka huku, donc hatuna makazi huku kuikilalo hiki kenye tusaidia kwenda kwa mashamba kulima kubeba mabitu kubichwa, mena tunasufiri sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kazi ya ba député betu benyewe banafanya na zidi bazidi kuendelea pour que na sisi tuone kwa mwanga siku ijayo.